Fresh Jumbe Mkuu, kutoka Tanga mpaka Japani ni safari ndefu kweli kweli.
Niambie. Sana sana.
Connection ilikuwaje?
Connection ni uwezo wangu wa kazi.
Na wewe ulitokea kule alafu baadaye ukaingia kwa Jabali ya Muziki, baadaye ukaenda Sikinde, baadaye Msondo, baadaye
Niliingia kwanza Dar International, alafu baadaye nikachukuliwa. Baada Dar International nimeingia, nimeomba mimi mwenyewe nikaingia. Baada ya hapo nikawa natafutwa tu, nikatafutwa nikaamua kuingia Msondo, nikatafutwa nikaingia Sikinde, nikatafutwa nikaingia Ndekule, nikatafutwa nikaingia Biko Stars, nikatafutwa nikarudi tena Sikinde, nikaondoka zangu Japan. Nikaenda Kenya kwanza.
Biko Stars uliimba kile kibao cha Wenye Nyumba, ndo miongoni mwa nyimbo maarufu.
Sio wenye nyumba, tumerekodi nyimbo nyingi sana. Kuna hiyo ilikuwa ndo maarufu kwa sababu ilirekodiwa na Sikinde kwanza. Lakini kuna nyimbo nyingi zangu pale. Tulirekodi nyimbo kama 10, lakini 6 zote zilikuwa zangu.
Aha. Na maisha unayonaje kimuziki? Yalikuwa bora zaidi ni Tanzania au kule Japan? Kimuziki.
Nchi za nje, unajua nchi za nje ni nchi za nje. Unafanya kazi kidogo unalipwa sana. Kwa hiyo bora ni Japan. Nje tuseme nchi za nje. Kuna maisha bora zaidi kwa muziki. Hapa kwetu kuna utamu zaidi kuliko hela.
Kule ulikuwa solo, ulikuwa na bendi?
Nilikuwa na bendi tena mbili, sio moja.
Ilikuwa unawezaje kujimega sasa?
Ni kwa sababu kila bendi ina sehemu zake za kupata kazi. Na tumefanya mbili kwa sababu moja hii ilikuwa iko kiserikali zaidi, tunaitwa kwenye shughuli za kiserikali, tunakwenda tunapiga kwenye mashule kwa mfano, kwenye shule za sekondari, za msingi, za chuo na nini, sehemu shughuli za kiserikali. Hiyo ilikuwa kwa hizo tu. Kwa hiyo sasa ikawa hiyo ndio tulipata kwanza. Lakini nilipoingia Japan ilikuwa sio hivyo. Nilivyohamia Japan ndio ikawa hivyo. Kwa hiyo baadaye ikawa sasa kwenye tunataka kupiga ile sehemu za kawaida, maklabu, manini manini, ndio tukaanzisha bendi nyingine ambayo nayo ikawa inajitegemea kwa kazi hizo. Kwa hiyo ilikuwa haina tatizo.
Vijana wengi wa sasa wanakutambua kwenye kibao cha Penzi ni Kikohozi. Na hiki kibao ambacho sasa hivi kinapigwa hadi na wale OG Sikinde wengine wale.
Ndio.
Una namna yote ambacho umekirejista ambacho kina makatazo hivi na nini?
Hapana, kile kibao nimesha kirejista kwa COSOTA. Kiko kule kama wimbo wangu. Kwa hiyo OG wanapiga, napiga tena sio huo wimbo. Kuna nyimbo 2 3 4 nimefanya, nyingine nimerekodi nao kabisa. Kwa hiyo wanazipiga zile, kuzipiga kwenye hall na nini, kwa mimi nachukulia kama promotion ile. Wanazitangaza. Kwa hiyo haina tatizo.
Na unamzungumziaje Jabali la Muziki ambaye ndo alikutoa kule Tanga kukuleta huku mjini? Unamzungumziaje?
Na ile kwa upande mwingine unajua sisi wa Afrika hatusemagi Mungu, tunajua Mungu ni mmoja. Lakini wenzetu kule Japani wanakuwa wanasemaga mtu akiwa na jambo fulani kubwa kwenye jambo fulani, yeye anaitwa Mungu wa lile jambo. Sasa kwa mimi Mungu wangu wa muziki ni Marijani.
Na umesema pale kwamba Sikinde kibao chako cha kwanza ni kile Ndoa ya Lazima ndio ambacho ulikitunga wewe mwenyewe. Baada pale kuna nyimbo gani nyingine ulitunga?
Nilitunga ule, alafu baadaye nikatunga ile Congesta ambayo tuliipiga pia hapa. Congesta, alafu ni nyingine ambazo unajua bendi kama ile kwa mwaka mmoja huwezi kutunga nyimbo nyingi sana kwa kipindi kifupi, kwa sababu watungaji wako wengi sana. Kwa hiyo mwaka wa kwanza mimi nilikuwa ndo mgeni na watungaji wako wengi, lakini nikatunga ule wimbo Ndoa ya Lazima. Mwaka wa pili nikatunga Congesta ambao ulikuwa ndio wimbo wangu wa pili, na mimi nimekaa pale miaka miwili tu. Kwa hiyo watungaji wengine wanatunga na nini na nini, na mimi katika ile rekodi nikawa na wimbo wangu mmoja.
Wakati ule, wakati uko kwa Jabali la Muziki Marijani Rajabu, muziki ulikuwa mkubwa na Jabali la Rajabu, Marijani Rajabu alikuwa ni kama Diamond Platnumz kwa sasa hivi.
Nadhani.
Ulikuwa unajisikiaje kupanda jukwaa lake na kuimba nyimbo zake na kurekodi kipindi kile zile Mwajuma, Suti Pande Tatu, ulikuwa unajisikiaje?
Unajua wakati ule na sasa hivi nchi kwa ujumla yake ilikuwa tofauti. Huwezi kumfananisha Marijani kwa mfano na huyu mtoto unamtaja, ilikuwa ni tofauti. Yeye alikuwa mkubwa kimuziki. Huyu wa sasa hivi, huyu mtoto wetu unamtaja hapa ni mkubwa kibiashara zaidi, sio kimuziki. Kwa hiyo zamani ilikuwa nchi yetu ina siasa za aina nyingine za kijamaa. Kwa hiyo unaeleweka kwa uwezo wako wa lile jambo unalolifanya, iwe ni mpira, iwe ni mziki, iwe ni nini. Lakini sasa hivi ukifanya biashara ikienda vizuri kwenye mambo ya hela, ukiwa na hela sana unakuwa Unakuwa pia unapata heshima yako kwa namna moja. Kwa hiyo Marijani sitaki kumfananisha na mtu mwingine kimuziki, kwa sababu yeye alikuwa mkubwa kweli, alikuwa mkubwa sana, lakini huwezi kumfananisha na huyu kijana wetu. Alikuwa mkubwa kwa upande wa muziki, na mimi niliposimama naye kwenye stage niliona kabisa kwamba do, yani ile ndoto yangu unajua mimi wakati tangu niko mtoto nilikuwa naimba imba tu ovyo, naimba imba naimba naimba. Bichuka akitoa wimbo, zikitoka nyimbo kwenye redio nasikiza naimba, Marijani naimba na nini. Sasa ningekuwa labda ningekuwa kwa Bichuka, ningetokea kwa Bichuka au ningetokea kwa mtu mwingine Dede au nani, wote walikuwa wazee wangu wakati ule. Mimi nilikuwa mdogo sana. Lakini ndo bahati nzuri wakati ndo nimemaliza shule na napiga piga muziki na nini, ndo Marijani ikatokea akaja Tanga. Sasa kuja pale Tanga mimi nikajaribu kuomba ile bendi nikapata nafasi. Na yeye ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa nawafuatilia. Kwa hiyo basi ikawa ndio imekuwa vizuri, lakini nilikuwa namfuatilia sio yeye peke yake, wengi, kina Moshi William, kina Bichuka, kina Dede, kina nani. Nilikuwa mdogo kwao kwa wakati ule. Yeah.
Inasemekana kuna siri kubwa ya vibao vya kwako wewe binafsi ikiwemo Pamela. Siri gani imejificha kwenye nyimbo hiyo?
Mimi hakuna siri. Siri ni kwamba ule kitu kama Pamela au nyimbo karibu zangu nyingi nyingi ni nyimbo za historia ya ukweli, kwa story ya ukweli. Pamela alikuwa ni mwanamke wangu, alikuwa ni baadaye ni mwanamke ambaye alinisaidia sana katika maisha yangu. Alikutana na mimi nikiwa mdogo sana, yeye akiwa mkubwa sana. Siku hizi mnaita kibenteni, mimi nilikuwa kibenteni wa Pamela. Kwa hiyo na Pamela alikuwa vizuri sana wakati ule. Nchi yetu hii hata kuvaa jeans tu ilikuwa ni issue. Sasa yeye alikuwa anaendaga Ulaya narudi. Sasa mimi kwenye stage pale naonekana nina jeans, nina raba ya mtoni, nina shati fulani na nini. Kwa hiyo alibadilisha maisha yangu kwa namna kubwa sana. Kwa hiyo siri iliyopo ni kwamba nimemuimba yule, yale maneno niliyoimba pale ni ya ukweli kabisa kutoka rohoni mwangu. Yaani kumshukuru kwamba amenibadilisha maisha yangu, sijui nitamlipa nini. Nasema hapa sikijui cha kukulipa Pamela, kulingana na wema wako dada, wema wako Pamela. Yaani aliyofanya yeye, hata kama nikija kupata pesa nyingi, hata nikimpa yeye, nakuwa kama namuiga yeye. Yeye alishafanya mambo makubwa sana kwangu. Hiyo labda ndio siri.
Unafikiri usingekwenda Japani ungekuwa Fresh Jumbe wa namna gani hivi leo?
Swali zuri sana, nilipenda sana. Kwa sababu nilivyorudi, nilivyokuja kutembea, nikakuta wanamuziki wengi wale wa muziki wangu wanaona kama wamechoka, hali sio nzuri na nini na nini na nini. Nadhani na mimi ningekuwa hapa, ningekuwa kama wao. Nisiseme uongo. Ningekuwa kama wao. Ni kwa sababu nchi imebadilika ghafla na mambo imechange, ni kama imewatupa wanamuziki kwa namna moja au nyingine. Lakini pia ukiangalia sana, ukisema umewatupa inakuwa kama hueleweki unachosema. Ni kwamba nchi ilibadilika ikatoka kwenye ujamaa ikaingia kwenye ubepari. Na wanamuziki hao ambao pamoja na mimi tulivyokuwa kwenye bendi za siku zile, ilikuwa tumeajiriwa na serikali na nini. Sasa ile ilikuwa inafanya tumerelax sana, kwamba mshahara upo, marupurupu yapo, tuko vizuri na nini. Sasa ghafla serikali inabinafsisha kila kitu, inawatupa wanamuziki. Sasa wanamuziki hawakuzoea maisha yale, sio kama wajinga au nini, hawajazoea ile maisha yale. Sasa inabidi waanze upya kujinani. Kwa hiyo na mimi nilikuwa katika wale, sijui kama Mungu angenipa uwezo gani wa kuweza kujikwamua au vipi, labda ningekuwa kama wale wanamuziki wa Msondo au hata kama hii ningekuwa kama wao nafikiri.
Muziki wa dansi umeporomoka kwa kiasi kikubwa hivi sasa. Unatusaidiaje kurudisha katika chati yake?
Sawa sawa. Muziki wa dansi haujaporomoka. Haujaporomoka. Mimi nimeshajibu hii, nilikuwa na TBC wakati fulani, wameniuliza hivyo hivyo. Muziki wa dance haujaporomoka. Muziki wa dance uko vizuri. Uko vizuri. Tatizo ni kwamba nchi imebadilika. Kwa mfano, unajua kila kitu ni media. Media zina nguvu kuliko kitu chochote. Sasa media, nyinyi media, kwa nyinyi mnavyofikiria, mnafikiria kwamba oh, muziki wa dance umeporomoka, na sijui kwa kigezo gani mnatumia. Kwa sababu radio zenu, sijui kama mna TV, sijui mnapiga piga sana zile nyimbo. Na kupiga zile ni sawa kwa sababu wengi waona wa vile kwa sababu nchi yetu imekuwa kibepari.
Nchi imekuwa kibepari, alafu ni kwamba kila mtu anaanzisha chombo chake, alafu anaamua mwenyewe nini afanye. Na wao wengi ni vijana, na ambao wanapenda miziki ya hii mingine ni vijana. Kwa hiyo wana promote sana ile, lakini miziki ya dance sio kwamba imeanguka, ni kwamba media hazishughuliki sana na ile. Lakini ukiangalia mabaa Tanzania kuna mabaa mengi sasa hivi kuliko nilivyokuwa mimi wakati huo. Mabaa mengi mapya yameanzishwa na vitu gani na nini. Sasa kila baa inataka bendi ya dance. Watu wakienda kwenye mabaa wana enjoy zaidi muziki wa dance. Unakuta bendi fulani iko pale, si nini na nini nini. Sasa bila bendi na wale wenye baa hawezi kuita bendi fulani ya Bongo Flava au kumuita mwanamuziki wa Bongo Flava hajafanya pale. Wale watu wake hawata enjoy. Hawezi kuita bendi ya taarabu. Kwa hiyo huwezi sema muziki wa dance umeshuka. Katika jamii muziki wa dance bado unaheshimika. Ninachoshauri ni kwamba wanamuziki wa dance watafute njia zao, waanzishe vyombo vyao vya habari, wa promote muziki yao kinjia yao, wale wawaache wanavyofanya, na usitake kushindana. Hii muziki yetu si ya kushindana na wale. Sisi ni kufanya kitu kizuri cha kupatikana. Unatengeza video nzuri, unatengeza nyimbo nzuri, una bahati nzuri. Kama mfano bendi kama hii Mlimani Park ni bendi kubwa sana, inatakiwa iwe na ukumbi wake, na pale wanapiga muziki yao kila wiki. Watu wakitaka Mlimani Park wanaikuta pale. Ikiwezekana wanaanzisha hata redio yao, hata ya internet, wanaanzisha redio yao au TV yao na nini, kwa sababu bendi ya zamani sana inatakiwa ijiongeze, ifikie sehemu ina chombo chake cha habari, ina vitu vyake, ina nini, yani kila kitu. Hawana wasiwasi. Wale wajipromote kwa njia yao na sisi tujipromote kwa njia zetu. Na hiyo ndo akili yangu niliyokuwa nayo sasa hivi. Nitafanya, Mungu akijalia, akiniwezesha, nitafanya mambo ya promotion ya muziki huu, kwa sababu muziki ni mzuri. Muziki ni mzuri, watu wanaopenda ni wengi. Unaona hapa watu leo wamekuja wengi. Kwa hiyo ni kwamba kwa sababu nchi imekuwa kibepari, kila mtu na nguvu yake, kila mtu anajinyanyua kivyake. Wale wamejinyanyua kivyao, hatutakiwi kuwalaumu. Wenyewe ndio njia yao wanayopitia. Sasa tusiwalaumu eti huo muziki si nini hawapigi. Wale wana njia zao na sisi tufanye zetu, tujinyanyue kivyetu. Hiyo ndo mawazo yangu.
Wewe ni miongoni mwa wanamuziki wasomi waliotembea.
Ndio.
Unaona kuna tofauti gani kati ya muziki yani kati ya utendaji wa muziki wa nchi hii na nchi zingine? Yani nini wanakosea watu wa hapa na ambacho watu wengine wanafanya ambacho kinakwenda sawa?
Una maswali mazuri sana, mimi napenda sana maswali yako. Unajua, mfano mimi naishi Japan. Japan kila mziki, kwa mfano hapa kuna taarabu, kuna mziki wa dansi, kuna ngoma za utamaduni, kuna nini. Kila kitu kiko juu. Kila kitu kiko juu. Sasa tatizo la hapa Tanzania ni kwamba kuna kasumba fulani hivi, ikitangazwa kwamba hiki ndio kitu kizuri, media ikiwaambia watu au ikidanganya watu kwamba hiki ndio kitu kizuri, watu wote wana focus huko, wanasahau vitu vingine. Nchi yetu ina utajiri wa utamaduni. Kuna ngoma za utamaduni maskini Mungu zinakufa tu hivi hivi kwa sababu hazipromotiwi. Kuna bendi za taarabu ambazo ni nzuri tu na ni moja kati ya utamaduni wetu wa Tanzania, zinaachwa tu. Kuna miziki ya dance kama hii. Sasa unajua nchi kama zile, tofauti kubwa kati ya hapa na kule ni kwamba kule kuna vijana wadogo tu lakini wanapenda muziki wa zamani. Kuna watu si wazee wanapenda muziki wa vijana. Kwa sababu gani? Kila kitu kinachukuliwa kwa njia yake. Kila kitu kinachukuliwa kwa level yake. Huyu promoter huyu anapromote muziki ya Bongo Flava kwa mfano. Anapromote kwa njia yake, kwa uwezo wake na nini na nini, na Bongo Flava anafanya vizuri. Huyu ni promoter wa dance. Sasa kikubwa nitakacho kusema hapa Tanzania hakuna kile kitu wanaita music industry. Music industry hakuna. Kila mtu anafanya tu anavyoweza, anapofikiria tu papa anafanya. Kila mtu anafikiria tu anafanya. Lakini ile music industry, kule kuna music industry. Kwa mfano, huwezi kusikika redioni kama hujajiunga na hujachukuliwa na kampuni fulani. Hata wewe unapiga nini?
Si bongo flavor, si dance, si nini. Sasa ile inakuwa ni industry. Huyu anafanya vizuri, tunamsign, tunamlipa pesa fulani, tunampromote, tunamuingiza kwenye redio, tunafanya hivi. Na huyu bongo flavor huyu anafanya vizuri, tunamuingiza kwenye system, tunampromote hapa, tunafanya hivi, tunafanya. Sasa inakuwa vitu vyote vinaenda kwa pamoja. Inakuwa kihakika kabisa. Ukiambiwa huyu number 1, unaangalia mahesabu aliyouza, mahesabu yaliyoombwa, sio vitu gani na nini. Ni kwamba ukiambiwa fulani namba 1, ni kweli namba 1 kweli. Sasa hapa radio moja, radio labda radio 1 nakwambia huyu top 10 yetu huyu ndo namba 1 kwa wiki hii. Huyu unaenda huko si radio nyingine nakwambia huyu ndo top 20, huyu namba 1. Inakuwa vurugu. Uelewi nani namba 1 katika nchi, hujui. Sasa huo ni kwamba bado tuko chini mno. Yaani na inavyoonekana kupita hii level hii tuje tufikie ile level ambayo inatakiwa, tuna miaka kama sijui 50 sijui, tuko chini sana, tuko ovyo.
Tunacho chama cha muziki wa dansi hapa cha Mudata. Unafikiri kina mchango unaostahili kwa wanamuziki na bendi zao?
Kusema kweli ni walivyochaguliwa nilikuwa hapa. Ukiangalia kiongozi yule Luiza Mbutu anajitahidi kadri ya uwezo wake, na viongozi wale waliopo wanajitahidi, lakini tatizo ni kwamba system yenyewe sio rahisi kwa wao kufanya yale mambo ambayo yanawezekana.
Luiza Mbutu,
Najua wana mawazo mazuri mengi na wana nia ya kuendeleza, lakini ugumu, kuna ugumu. Wameachwa wao kama wao kwa sababu pesa wanategemea kupata pesa kutokana na hizi chango za mabendi, wanamuziki. Unajua wanamuziki wa Tanzania hawalipi, mabendi hayalipi, hawana ruzuku, hawana nini. Sasa watajiendeleza vipi? Na yeye mfano kama mwenyekiti yule anataka mwenyekiti ana maisha yake. Ana bendi yake anapiga kule, anatakiwa alipwe, aendelee na nini. Sasa ni vigumu, lazima tuwe na mikakati fulani. Ikianzisha chama kama kile kina uwezo wa kupata pesa, wanachama waelewe kwamba lazima wanatakiwa walipe, lakini mwanachama mpaka alipe atapata nini? Wale Chamudata wanaweza kujitahidi wakafanya, lakini nchi yenyewe, mipango ya nchi kwa ujumla wake ni mibovu. Sasa haiwezekani, bado sana, itakuwa ngumu.
kitu gani ambacho ukifikiria hapo kinakufanya ujute kuwa mwanamuziki wa dansi?
Sasa hakuna kitu najuta. Mimi nimezaliwa kwa mwanamuziki, sio wa dance tu. Mimi na artist. Naweza piga muziki wote, naweza piga bongo flavor, naweza piga nini, naweza piga nini. Mimi Mungu amenijalia kuzaliwa ni artist. Mimi naweza kushona kwa mkono, naweza kushona kofia. Unajua zile kofia za Islam, zile vitundu vitundu, nashona. Mimi viatu naweza shona. Sijui nini. Sasa mimi nimezaliwa ni msanii. Msanii wa kila sehemu, nachora vizuri sana. Kwa hiyo hakuna kitu kinanisikitisha kuwa mwanamuziki wa dance. Kwanza nafurahi kuwa mwanamuziki wa dance kwa sababu nisingeweza kuishi Japan kama ningekuwa mwanamuziki wa aina nyingine, kama kwa mfano bongo flavor au nini. Kwa sababu bongo flavor hawezi kuimba, kupiga live na nini, kupiga muziki kabisa. Watu wakaja wakafurahi. Lazima wawe na CD pale au kompyuta pale iwasaidie. Sasa unakuwa na bendi, unapiga live pale, watu wanakuona. Kwa hiyo hiyo imenisaidia mimi kuweza kuishi kama Japan. Hakuna mwanamuziki yote ambaye sio wa dance na si mwenye uwezo mkubwa akaenda nchi kama Japani au New York au Beijing China akaishi pale kwa kutegemea muziki. Kama unapiga muziki hii ya kompyuta hii, haiwezekani. Kwa hiyo mimi badala ya kujuta nafurahia kwa mwanamuziki wa dance.
Umeanza muziki muda mrefu na kipindi kile muziki ulitimia, lakini sasa mtu akiwa na drum, akiwa na mic tatu, akiwa na magitaa mawili kamaliza muziki. Unaongeleaje hili swala la kuzisahau ala za upepo, rhythm na tumba? Unalizungumziaje?
Na swali pia hilo zuri nalipenda sana. Teknoloji imesaidia kurahisisha mambo mengi sana. Lakini teknoloji imeanza kwa wenzetu. Sisi tumekuja kuikuta baadaye. Tumekuwa kama limbukeni. Sisi wengi wetu ni kama malimbukeni tu hapa kwa nchi yetu hii. Tunaona kitu kilishapita huko muda mrefu kinarudi hapa, kina watu wanakifanya kama ndio main. Nchi za wenzetu Ulaya, Marekani, Japani huko ni kwamba hivi vitu wanavijua. Oh, unaweka si nini pale CD, unafanya nini, unapiga nini, unapiga drums, unafanya nini, hawezi kuheshimu.
Utapata wale watu wanakuja viji club club vidogo vidogo labda, lakini ukiwa unapiga live live kabisa, ile live utaishi nchi zile, hata kama uzi record ufanye nini utaishi, na ukirekodi nyimbo zako zikiingia pale utafaida, utaiona. Sasa kwa hiyo nawaambia tu ndugu zangu wafanye hiyo kwa Tanzania ni sawa.
Unawapa heshima zao watu wa Bongo Flava na Singeli?
Nawapa heshima of course, hivyo wanavyofanya ni sawa tu. Lakini kama vile mimi naenda kuishi Japani, nimeishi Japani miaka 26 mpaka sasa hivi 26 kwa muziki tu. Nimeanzisha biashara zangu nyingine kwa ajili kutokana na muziki, na saa nyingine naacha zile biashara inaendelea, naendelea na muziki. Kuishi kama vile kwa muziki kama hii, kwa namna wanavyopiga muziki mizuri, lakini kwa namna wanavyopiga hawawezi. Sasa kwa Tanzania tu au vipi? Sawa, wanaweza fanya.
Umeimba nyimbo nyingi sana kutoka The International, Sikinde na Msondo. Nyimbo gani ambayo ukisikiliza hadi leo, hii nyimbo mimi nililazimishwa tu lakini hata sijaitendea haki?
Ni kweli ipo hiyo nyimbo. Upo wimbo sio nyimbo, nyimbo ni nyingi. Wimbo mmoja upo. Nilivyo mimi kuhama Msondo kuingia Sikinde ilitokea ghafla sana, kitu ambacho hata mimi nilishangaa. Tumepiga Msondo, tumepiga concert zetu mpaka Jumapili tumemaliza. Jumatatu kawaida bendi zote zinapumzika. Sasa Jumatatu kuna serikali ilitangaza kwamba lazima tubadilishe noti, pesa hizi zilikuwa zinabadilishwa hizi pesa. Sasa naenda benki, wakati ule hakuna mambo ya internet manini manini. Sasa naenda benki kubadilisha noti.
Kumbuka ilikuwa mwaka gani hiyo?
Mwaka 85.
Kipindi cha Mwinyi iko.
Eh?
Kipindi cha Mwinyi iko.
Eh?
Kipindi cha Rais Mwinyi.
Mwinyi, Mwinyi sasa kipindi cha Mwinyi. Kwa hiyo na nikapanda dala, mimi zamani tulikuwa simple tu. Tunapanda tu daladala nini. Nikateremka Kariakoo. Nilikuwa na kama Mwananyamala. Nateremka pale sasa ndio nitembee niende kwenye benki yangu, kwa sababu mimi benki ilikuwa ile benki ile kule posta ya zamani. NBC sawa sawa. Sasa niko njiani, nimeteremka tu kwenye dalani nataka kwenda, nikakutana na Gama. Huyu Gama mpiga rhythm wa Abdalla Gama. Ah, fresh, kumbe ni wewe. Naambia ndio mimi. Bwana tulikuwa tunakuzungumza hapo juu sasa hivi. Wakati hii bendi ilikuwa makao makuu yake ni pale DDC pale. Ile jumba la DDC la Kariakoo pale. Sasa nimeshuka Kariakoo pale. Akasema jamaa tulikuwa tunakuzungumza hapo sasa hivi. Wakati huo wale kina Bichuka, kina Gurumo, kina nani wamechukuliwa wameenda Ndekule. Sasa wana haha utafuta wanamuziki. Wakaona wakapanga mapango yao na mmoja wapo lazima Fresh tumchukue. Sasa nikazungumza naye akasema bwana unaenda wapi? Naambia naenda benki kuchange hela. Sema watakuchange hapa. Hebu twende tukazungumze nao. Wapo bado. Mimi waacha tu hapo. Tumemaliza sasa hivi. Tulikuwa tunazungumza wewe. Tukaenda. Kenda pale nikazungumza nao, tukaelewana na nini na nini, wakaniambia nihame bendi. Hapo hapo. Wakaniuliza napata mshahara ngapi, nikawatajia, wakasema utakuwa hapa. Unapata marupurupu yani hiyo utakuwa hapa. Si kila kitu wakapandisha. Nikasema ah, sasa ningoje nini? Nikakubali. Wakasema hizo hela zako ulikuwa unaenda kuchange ziache hapo, watakupa, watakuchange hapa hapa. Hii kampuni inaenda kuchange. Wakanipa. Nikawa nimehama hiyo Jumatatu hiyo. Sasa Jumanne tunatakiwa tukutane mazoezini kule Mlimani. Mlimani Park. Sasa mimi ndo nimejiunga. Sasa wanataka nitoke na wimbo. Kwa sababu wanataka Jumatano nisimame kwenye jukwaa. Nitafanyaje? Na mimi ndo mgeni kabisa. Wakawa nimekuta walikuwa wanafanya ule wimbo ule MV Mapenzi namba 2. Kuchafuka kwa bahari. Huo Sauda ni wa kwanza. MV Mapenzi namba 2 wanaita. Kuchafuka kwa bahari sio mwisho wa Beno na Max na Cosmas. Na Cosmas sio Max. Kwa hiyo wakaniambia ile part ya kwanza ambayo nimeimba mimi alikuwa anaimba Cosmas. Bahari sio mwisho wa saa ile sehemu nilikuta tayari wimbo karibu umekamilika kabisa. Kwa sasa huyu ili atoke kesho tumpe hiki kipande kile cha kwanza kile. Kuchafuka kwa bahari sio mwisho wa safari jamani. Meli ilipokumbwa na dhoruba nahodha akajitosa bahari. Sasa ile kipande sio changu na sio feeling yangu. Alikuwa anaimba Cosmas pale. Sikukipenda na sikuona kama niliimba vizuri. Lakini ndio nikaimba. Sasa katika wimbo ambao labda naona sikukitendea haki ni kile. Ni ule wimbo ule. Na ile sehemu ile ya kwanza.
Okay.
Na katika nyimbo zako zote sasa ambazo umezitunga wewe kama wewe, nyimbo gani ambayo unaona hii ni best?
Mimi nachukulia watu wanapenda nini. Kama watu wamependa wimbo gani katika nyimbo zangu zaidi, huo ndio nachukulia ndio best, kwa sababu sijitungii mimi, nawatungia watu. Kwa hiyo mpaka leo hii katika nyimbo ambazo watu wamezipenda sana nyimbo zangu ni Penzi ni Kikohozi. Nazunguka nirudi, nimetunga nyimbo nzuri nyingi, Conjesta, siji Pamela, siji Ndoa ya Lazima, sina Msaka Mbaya Wangu, zilipendwa sana wakati ule.
Usiue Usiibe, ule ni wimbo wako?
Ule mimi sikutunga lakini nimeimba mimi. Ule nafikiri ametunga kama ni Moshi nafikiri kitu kama hicho.
Na Msaka Mbaye Wangu,
Mimi ndo nimetunga. Ule ndo wimbo wangu.
hizo kwangu na Msaka Mbaye Wangu.
Ule ndo wimbo wangu wa kwanza Juwata. Siku hizi sina raha na mke wangu nyumbani, nirudipo kazini humkuta kajiinamia. Sasa ule ndio wimbo wangu wa kwanza kutunga na in fact ule ndio wimbo wangu wa kwanza kutunga katika professional, katika hii dunia ya kiprofessional muziki. Kwa sababu Dar International sikutunga wimbo. Nilivyojiunga na Msondo, na ule ndio wimbo wangu wa kwanza. Na ulivuma sana. Yeah.
Na kwa sasa, swali la mwisho hili, kwa sasa katika ulimwengu wa waimbaji hapa Tanzania, unamtazama nani ambaye kidogo unamuelewa elewa kwa waimbaji wa sasa?
Wanaimba vizuri. Wapo wengi, unajua hata wa Bongo Flava kuna wengine wanaimba vizuri vizuri sana. Na katika hao wa dance wenzangu wapo wengi pia. Unajua nikitaja mmoja nitakuwa kama stendi ya haki. Kwa mfano mtu kama Ali Choki anaimba vizuri sana tangu zamani na hajabadilika. Mwamini Mwinjuma. Ukija kwenye hizi bendi zetu hizi, mfano Msondo wana vijana wengi sana wapya na wanaimba vizuri sana. Kuna yule Lijo Kwempa, Lijo nani Voice, Lijo Voice. Kuna wale wengine majina yao kidogo yanatoka toka wale Kambi, kuna yule Tingwana simjui, huyo simjui.
Kambi pale
Yule nani yule aliotoka Sikinde pia naye yule anaitwa nani yule?
Lijo Voice Ngwani,
Yule mwingine ameimba nyimbo zimejulikana sana Sikinde kule. Karama Regesi kwa mfano, Kuna yule mwingine yule wale wawili ambao jina Edo Sanga, Katundu, waimbaji wazuri sana, nawapenda sana. Sikinde hapa kuna huyu Kunyata anaimba vizuri sana. Kwa hizi bendi nyingine za ndugu zetu wa Kongo hawa, unaona Bela, mwimbaji mzuri sana. Ukija mfano kuna ile bendi ile Ngwasuma ile. Ngwasuma ile, achana na hii ya Nyoshe Sarati ile.
Ile ya Pacho.
Ile Apache ile. Karibu wote wale wanaume wa shoka na waheshimu sana. Wale mimi najua na wengi wao sijaonana nao hivi lakini nawajua. Yule Maua yule rafiki yangu yule nani wanaita Flower yule Joniko Flower, rafiki yangu nampenda sana tangu zamani. Ni mwimbaji mzuri sana. Yule Pacha yule namsikiaga kwa mbali lakini ni mwimbaji mzuri. Ile wale walikuwaga ile Ngwasuma ile. Ni waimbaji wazuri sana. Wala sina wasiwasi, wakifanya wimbo najua pale kuna kitu kitatoka. Na waheshimu. Kwa hiyo waimbaji wako wengi sana wa dance. Yeah.
Neno la mwisho ambalo labda mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV analitarajia kutoka kwako, ambalo labda mimi sijakuuliza lakini unalo rohoni.
Ni kwamba nataka watu wajue, hawamjui, wasiomjua Fresh Jumbe au wanamjua lakini hawajui ni mtu wa namna gani. Fresh Jumbe ni mtu ambaye haishi. Yaani hamaliziki. Ni mtu ambaye anaishi. Kila siku ni mpya. Kila siku ni mdogo. Kila siku ni mtu wa kuja. Wasishangae nitakuja kuvuma tena kama ndo natoka upya hapa Tanzania. Kwa sababu mimi ni Mungu ameniumba hivyo. Na wajua kwamba mimi huwa si kwamagi. Si mtu wa kukwama kwama kwamba nikitaka kufanya kitu nikwame. Ni mtu ambaye nikitaka kufanya kitu kinafanyika. Alafu ni mtu ambaye sina roho mbaya, kwa sababu ningekuwa na roho mbaya ningekwisha kuisha. Na waheshimu wote wale ambao wanafanya vizuri na wale ambao wanafanya bidii.
Nimesahau kusema kwa mfano Twanga pale kuna waimbaji wengi wazuri pia. Mwengi karibu wote wa Twanga nawapenda bana. Tukuyu kule yule Kalala yule na watu wake wale. Yaani muziki iko juu. Mimi nafurahi sana kwa Tanzania. Kwa hiyo mimi wajua kwamba wasichokijua kwa Fresh ni kwamba Fresh ni mtu wa Mungu. Yaani Mungu amemchagua. Mimi ndo naamini hivyo. Mungu ananipenda sana. Naona kama amenipendelea. Ananitoa hapa ananipeleka hapa, nafanya kitu kinavuma. Ananitoa hapa ananipeleka hapa, nafanya kitu kinafanya vizuri. Naenda Japani nafanya vizuri. Nimerudi hapa, naweza kama nimenyamaza, nitatoboa hapa watashangaa. Na si ajabu miziki hii yetu mnasema imeshuka, inaweza ikaibuka kiajabu ajabu kwa sababu tu ya mimi. Kwa sababu naamini, kwa sababu Mungu amenichagua kuhusu mambo hayo. Na huwa sifanyi nguvu kubwa sana. Najaribu kufanya hiki na hiki na hiki. Na ndio maana wakitaka kuhakikisha hiyo ni kwamba waangalie wale watu niliofanya nao muziki miaka ya nyuma na leo hii mimi jina langu liko wapi na wale wako wapi. Sio kwa sababu nimeenda Japan, ni kwa sababu tu nyota yangu iko pale. Kwa hiyo wasichokujua ni hicho kwamba mimi ni mteule wa Mungu.
Asante sana.
Asante, nashukuru sana, asante. Asante sana.